Mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Imani katika madaktari wa kienyeji ni baadhi ya sababu ambazo zimetajwa kuwa kichango kikuu cha vifo vya mapema kwa watoto katika kaunti ya Turkana. Na baada ya kuangazia taarifa kuhusu kazi ya wahudumu wa afya wa kujitolea, leo hii ni zamu ya mzazi ambaye imani na mapenzi kwa waganga wa kienyeji ilisababisha kifo cha mwanawe. Hata hivyo, mtoto wao wa pili alinusurika kifo baada ya kutibiwa na wahudumu wa afya wa kujitolea.
Kijijini Kachaimeri, eneo la Lorugum katika kaunti ya Turkana, ni nyumbani kwake Akuam Adekei. Anastahili kuwa na watoto wawili, lakini mwanao wa kwanza alifariki. Na anapomuosha mwanao huyo, anafahamu fika maana ya kumfanyia mtoto mgonjwa vipimo sahihi vya afya na kumpa tiba inayofaa. Imani katika uganga wa kienyeji, uhaba wa huduma za matibabu na kiwango cha juu cha watu wasiokuwa na elimu katika eneo la Lorugum vimechangia pakubwa vifo vya watoto wachanga. Wakati mwana wao Akuam Adekei na mumeo Adekei Tia alipougua, hawakufahamu maradhi aliyokuwa nayo, hali iliyowaelekeza kwa mganga wa kienyeji. Kwa masikitiko makuu, mtoto akafariki.
Ani nabo ebeyo kori lopei edeke kongolo
Mtoto alianza kuugua jioni, tukaamua tulale kisha tumpeleke kwa mganga kesho yake. Kesho tulipofika kwa mganga, mtoto akafariki hata kabla ya kutibiwa.
tolot robo ikoku tama edeke lo ai edeke ebeyo be kalimoni ai.
Aina yote ya maradhi kwa mtoto ingewachochea wazazi kutafuta huduma za daktari wa kienyeji, lakini sasa hali imebadilika, upo mwamko mpya. Ujio wa wahudumu wa afya wa kujitolea vijijini umegeuza kabisa mkondo wa kutafuta na kupokea tiba katika vijiji vingi katika kaunti ya Turkana. Wakiwa wamepewa jina maalum na wakazi kwa madaktari wa kijiji, wahudumu wa afya wa kujitolea wamelijaza kikamilifu pengo la uhaba wa huduma za afya.
Our people are now gaining access, or they are embracing the health services because of the knowledge they have received from the community health volunteers.
Atekei Tia na mkewe Akuam Adekei wanasema walikuwa karibu kumpoteza mtoto wao wa pili alipoanza kuugua na kuonesha ishara sawa na zile alizokuwa nazo mtoto wa kwanza aliyefariki. Lakini kutokana na hali kwamba walikuwa wamepata ufahamu wa kuwepo kwa wahudumu wa kujitolea, ikawa rahisi kwa mtoto wao kufanyiwa vipimo na kupewa tiba sahihi.
Kwaar robo nakolong ikoku ekingaren
Mtoto wa pili alianza kuugua akiwa na mwaka mmoja. Daktari wa kijiji alipokuwa akiwatembelea watu, akampata mtoto akiwa na matatizo ya kupumua. Akatushauri tumpeleke mtoto hospitalini. Hospitalini mtoto akafanyiwa vipimo, baadaye akapewa dawa. Siku iliyofuata mtoto akaanza kupata nafuu na hadi leo hali yake ni imara.
aponi ayaka robo nawi neya ngitunga lu amara robo meere edeke bo torukanae tokona ngina edekai itwaan ikoku en.
If you train these people on how to first of all recognize these relatively easily recognizable diseases, and then to teach them how to treat it, or to teach them that at this point you really need to go and get medical care at a qualified place. That makes all the difference.
Wapo takriban wahudumu wa afya wa kujitolea 1000 katika kaunti ya Turkana, na baada ya kupokea mafunzo yanayofaa kwa kusudi la kuwezesha kuendesha majukumu yao, wamekubalika katika jamii. Shadrack Miti, KTN News, katika kaunti ya Turkana.